Na huyo mtu ambaye anatumia Instagram yangu huko kwenye story yangu anaandika maneno ya ovyo ovyo ovyo, anaandika. Jamani, naomba mpuuze hayo mambo, sio mimi. Sijawahi kuposti ujinga kama huo. Kweli na posti, nikiamua kujihashua mwenyewe najihashua, lakini ninajirekodi mimi mwenyewe, siandiki maneno. Siwezi hasa mimi najita kama sijulikani. Mauzinde hana kifua, tumeelewana? Wenye vifua vyao wanavivalia sigiria. Mauzinde hana kifua, hata sigiria siivai. Upo chuchu ndo kwanza haijaanguka. Upo. Kwa hiyo huyo anokaa kwenye peji yangu ya Instagram anaposti vitu, anaposti, anaenda kwenye story anaandika mambo ya ovyo. Sio mimi, sijawahipo kuandika vitu hivyo hata siku moja. Hata kama mau mnaonekana muhuni, mau hana adabu, mau hivi, mau vile, kila mtu ananizungumza anavyojua mwenyewe, lakini sijawahi kuposti kwenye peji yangu mambo ya kijingajinga, sijawahipo. Kwa hiyo hapa natumiwa mau, mbona umeposti hivi, mbona umeposti hivi, mbona umeandika hivi. Sio mimi. Wala mimi sijaomba msaada wa pesa wa kutaka sijui kufanywa surgery, sijui wa kutaka hichi, maana watu wananifuata private wanataka kujua vitu vyangu. Sio mimi. Na hii akaunti nitaifunga muda si mrefu, yani kuanzia sasa hivi mtu ajue Mauzinde hatumii Instagram, hatutumia TikTok, situmii na sitotumia kwanza kwa muda, na hata nitakapofungua nitafungua TikTok yangu ya Ulaya na Instagram yangu ya kiulaya Ulaya. Hizi sasa hivi manake kuna huyo mtu kaibadilisha mpaka maneno yale, manake kwenye page yangu pale kwenye ukisha kumaliza, yani ukisha kumaliza pale kwenye profile yangu chini kuna maneno tunaandika pale biashara nini nini, kaandika sasa ndio mie Mauzinde mtoto wa kiulaya Ulaya, sikuandika hivyo. Kabadilisha kila kitu kwenye page yangu, picha kaiacha ile ile, hakubadilisha picha nyingine. Kwa hiyo jamani, huyu mtu sijamjua nani, lakini nikimjua atapata matusi ya kizungu na ataendelea. Muhammad Kijogoo nimemtukana kuanzia 1 mpaka 10, huyu ataendelea 11 mpaka 100. Ole wake nisimjue, ole wake nisimjue, na ninatuma majeshi yangu wafuatilie. Nikimjua kajinyea. Hii dunia naona kama itageuka juu chini chini juu, kwa sababu unapotaka kumchafua mtu mchafue live, watu wote wajue waone. Mimi nikitaka kumchamba mtu, kumchafua mtu, kumtukana mtu live, siogopi. Sio unaingia kwenye akaunti ya mtu unaandika mambo ya Somali, na mimi sijui hasa kutumia masuala haya, sijui na sijatumia siku nyingi Instagram, sijui, sitaki kuchafuliwa. Nikimjua huyu mtu sijui hata nizungumze kitu gani, maana sijui cha kuzungumza. Kwa hiyo kama watu wanaandamana kutaka kunichafua, wanatukana watu, wakisema watu vibaya, kama watatukana viongozi, nsije nikaonekana mie. Mimi Mauzinde siye mie. Mimi najishukuria Mungu, haya yote ninofanyiwa najishukuria Mungu, na Mungu ananiongoza njia. Si mara ya kwanza kufanywa mambo kama haya mie, kupigwa, sijui kufanywa, si mara ya kwanza. Tumeelewana? Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Kwa hiyo mtu anapoamua kuchafua, kutumia mtandao, atumie kwa jina lake, atumie kupitia yeye mwenyewe, asitumie jina la mtu, wala asiandike maneno ya kashfa kwenye akaunti ya mtu. Maanake mtu anaingia kwenye peji yangu anaandika anavyotaka, anaibadilisha kila kitu. Maana mimi ndo kwanza sasa hivi baada ya kupokea taarifa, mama mbona umeandika hivi, umeandika, na mimi ndo kwanza ninaingia kwenye hiyo Instagram, naingia sasa hivi, yani muda huu ndo naingia, naamka sasa hivi ndo naingia, nakuta mambo ya ajabu. Sijawahi kuposti mlolongo wa status kwenye Instagram, sijawahipo. Huyu mtu kaingia akazungumza mambo ya ajabu ajabu, mambo yasiokuwa na maana, halafu watu wananitumia. Sitaki kutumiwa. Kwanza nyinyi mkishakuona mambo kama hayo, mimi msinitumie. Mtu akiamua kuchafua watu achafue kwa njia yake mwenyewe, asichafue kupitia mimi. Jamani, sitaki kuongezewa matatizo. Maanake Mauzinde akifanya jambo dogo tu tayari mtu kishafika kama kwa mkuu wa wilaya, kama kwa mkuu wa mkoa, Mauzinde kafanya hivi, Mauzinde kafanya hivi. Watu wanachukua hatua, wanaona kama hawafi. Mtu anajijua sasa hivi tu, hajijui kesho yake mtu anakuwaje.
Mtu hajui kesho yake anakuwaje. Mimi sina kifua, ukinitukana nitakutukana tu, hata kama nitaonekana mbaya. Ukinichafua nitakuchafua tu, hata kama nitazungumza na watu vibaya. Na wanizungumze hawanitoboi. Ndo niko vile vile. Hata kama nitasema na watu vibaya sijali. Lakini mtu ukiamua kuchafua watu, chafua kupitia wewe kama wewe, usichafue watu kupitia mimi, sitaki. Mimi nikiamua kumsema mtu live hasa, voice zangu zinatajikana, voice zangu zinasikilikana, mau kamsema fulani. Nimemtukana Muhammad Kijogoo, sikutumisha. Nimemtukana mimi kama mimi, kwa sababu na yeye aliponitukana, kantukana yeye kama yeye, na mimi nikarejesha matusi yale yale alonitukana. Tumeelewana? Kwa hiyo kama mtu anaposti vibaya huko Instagram, nisije nikaonekana mimi, sitaki. Ukiingia kwenye hizo mitandao ukiandika tu Mauzinde zinakuja tele, kila mtu anajiita Mauzinde. Nikabadilisha mimi nilivyoungiwa akaunti ya TikTok na Instagram nyingine ambayo ndio nilikuwa natumia kwa muda, nikajiita mtoto wa kimchini mchini, kwa sababu hizi Mauzinde zimekuwa nyingi. Sasa hizi mtoto wa kimchini mchini karibu mtaziona, kila mtu atajiita mtoto wa kimchini mchini. Na hii mtoto wa kimchini mchini imekufa sasa hivi, kila mtu anajiita mtoto wa kiulaya Ulaya. Sitaki mtu asinichafue kupitia mitandao na block. Yani kwanza sasa hivi mtu ajue sitotumia Instagram, sitotumia TikTok. Mtu ajue hilo kuanzia muda huu, sitotumia Instagram, sitotumia TikTok, nazifunga zote. Sitaki mashaka, sitaki matatizo, sitaki maneno. Alafu hao wanatumia watajuana na hao ambao watakaowachafua. Mimi sitaki matatizo, nimechoka. Naona mtu anaomba pesa, tumia Dully Boy kaombwa pesa. Akaambiwa tuma namba, jina linakuja nani? Hadija Abdallah Suleiman. Siitwi Hadija jamani, siitwi Hadija, naitwa Maulid Hussein Abdullah, ndo jina langu. Umaarufu Mauzinde au mtoto wa kiulaya Ulaya. Jamani, huyu Hadija kama anaomba pesa na namba ndo hii, anatuma namba asaidiwe pesa. Mimi asiombe pesa kupitia mimi na kunichafua mimi. Kama katumwa atumwe vizuri kunichafua, asitumie mitandao kupitia jina langu. Akome, ashike adabu yake, na nitaendelea kumfuatilia. Ole wake nimjue, na jaribu kumfuatilia nijue picha yake, nimjue alivyo na nimjue wapi anapatikana. Sitaki ubaibai. Yani huyu kauchezea moto.